Dawa ya kulevya. Sawa. Haya, mwingine ya kiakili, lakini watuongoze, utajisikia kwenda msalani ni nyuma, utajisikia angalau uko na matatizo. The presence of
Na takwimu zinaonyesha kwamba wengi wa vijana wetu wameingia katika matumizi ya madawa haya ya kulevya ama mihadarati ambayo imewadhuru. Takwimu zinaonyesha kwamba Kakamega ni mojawapo ya ile sehemu ambayo matumizi ya dawa hizi na pombe iko juu sana. Sisi sote ambao tumekuwa hapa tumesikizana kwamba tunaenda kupambana na vita hivi na hatutachoka. Tumefungua kituo hapa Kakamega ambacho kinapambana na ukarabati ama rehabilitation ya wale watu ambao wana ugonjwa wa akili ama wale ambao wana unywaji wa pombe wa kupindukia. Tunafungua hali kadhalika kituo kimoja kule Mumias, na tumenunua shamba kule juu, kule Lumakanda Lugari. Pia tumefungua, tumeshanunua shamba, ujenzi unaanza mwaka ujao. Kwa hivyo kama kaunti, tuna idara maalum ambayo inashughulikia mambo ya vita vya kijinsia na unywaji wa pombe wa kupindukia. Hali kadhalika wale watu wote ambao wanajaribu kuweka baa karibu na shule, hapo serikali kuu na serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti tunapinga na hatuwapatii fursa ama leseni ya kuendeleza biashara hizo.
In illicit brews, we are doing daily patrols and arrest those people who are not abiding with the rules and regulations as per NACADA and as per the laid down illicit brews regulations. We are also trying to advocate that the youth are empowered so that they are able to look for alternative livelihoods, including the mothers who claim that this is a source of livelihood. We tell them that this is not the only one that you can enable them to get their daily bread. They look for alternatives that are legal and those that can be supported.
Wanatumia sana ambapo inafika mali inaathiri akili zao na wanaanza kuwa na mental illness ambapo inabidi tu ishughulikie. Tunapomaliza kuwashughulikia, tukishamaliza psychotic features tumehandle, wamestabilize, hatujakuwa na mali pa kuwapeleka because after that inatakana waende rehab, na wengine wamekuwa wakisema kwamba hawana fedha, wengine wanasema kwamba ni mbali, lakini tunashukuru sana kaunti yetu ya Kakamega ambayo iko inajenga rehab Mumias model na soon Rosterman itakuwa. So tunashukuru sana kwa vile at least kuna progress mzuri. Na tena ingine ya kwamba kuanzia mwaka huu at least tuna test fulani ambayo inaitwa toxicology. So mtu akikuja na historia ya kutumia madawa watatest na wajua kwamba ni dawa gani ambayo anatumia.
Matatizo mengi ya shida za kiakili yanatokana na matumizi ya dawa za kulevya. Tukikabiliana na jambo hili, tutakuwa tunakabiliana na mambo ya dhuluma za kijinsia, gender based violence. Tutakuwa tunapambana na mambo ya utovu katika shule. Mnaona shule zinachomwa hapa na pale na wanafunzi kwa ajili ya mambo haya. Tutakuwa tunakabiliana na uhalifu katika jamii.
Western leads in production and consumption of illicit liquor. So consumption of chang'aa, busa are on the high when you think of Western. And being the leaders in the whole country, it is something that it should bother all of us, especially as a county, that we have to put mechanisms in place to deal with the challenge of alcohol consumption in this county, because the high consumption also translates to so many cases of substance use disorder that require intervention of rehabilitation and treatment.
Sawa. Haya, mwingine ya kiakili, lakini watuongoze utajisikia kwenda msalani ni nyuma, utajisikia angalau uko na matatizo.